Tunahitimisha ziara hii kama mnavyoona kwa mjadala huu mpana ambao unaongelea fursa za uwekezaji nchini hususan katika sekta ya nishati, na mada ya muhimu leo inayoongelewa ni nishati ambazo zinatunza mazingira. Ni mazingira ambayo tunatumia nishati hususan katika kutumia rasilimali za nishati zile ambazo tunapata nchini kwetu, ikiwemo jua, ikiwemo uzalishaji wa taka zinazotokana na mifugo, maji ambayo tuko nayo, na juhudi kama hizo serikali imekuwa imeendelea nazo, lakini kutokana na mahitaji makubwa ambayo ya nishati yanayotokana na hatua kubwa tunayoipiga kama nchi kwa kufanya maendeleo katika sekta za uzalishaji, mahitaji ya nishati nayo yamekuwa makubwa. Kwa hiyo tunayo fursa na kazi kubwa ya kufanya serikali, na tunashirikiana kwa karibu na sekta binafsi kuhakikisha tunatafuta njia na fursa mbadala za kukidhi mahitaji yetu ya nishati ya ndani. Hivyo leo hii moja ya tukio kubwa ambalo limefanywa kwa kushirikisha Wizara ya Nishati na sekta binafsi ni kuzindua taarifa ambayo imeongelea njia gani au njia tofauti tofauti ambazo zinaweza zikatumika nchini na kwa kushirikisha sekta binafsi za kuweza kutoa nishati mbadala. Labda la muhimu pia niweze kusema toka tarehe 3 timu hii au ujumbe huu wa wafanyabiashara na wawekezaji umeweza kukutana na sekta mbalimbali nchini ikiwemo sekta ya fedha, sekta ya uwekezaji, viwanda na biashara, sekta ya uchukuzi, na katika mijadala yote wameweza pia kukutana na makampuni mbalimbali nchini kwenye sekta za uzalishaji wa nguo, ngozi na kadhalika, ili kuweza kubaini ni fursa zipi ambazo tuko nazo nchini. Na fursa hizi mtapenda kufahamu ni zile ambazo kiongozi wetu mkuu na mahiri mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akiendelea kuwa kipaumbele na kinara wa kuzitangaza kupitia maeneo mbalimbali ndani ya nchi, katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia kwa maana ya Afrika. Tanzania sasa hivi ni moja ya nchi wanachama wa ile Continental Free Trade Area ambayo ni eneo huru la biashara Afrika, ambalo ni soko kubwa lenye takriban ya watu bilioni 1.2. Kwa hiyo tuna kila sababu kupitia juhudi za Mheshimiwa Rais anazozifanya kutangaza fursa za uwekezaji nchini ili tuzitumie ipasavyo, tuweze kuzalisha zaidi biashara au bidhaa na huduma za kuweza kukidhi mahitaji yetu ya ndani, lakini pia tuweze kuuza nje kwenye hizi fursa ambazo tumeweza kuzipata ndani. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais ameweza kufanya ziara katika nchi za Afrika, lakini hivi karibuni katika nchi za Ulaya, kule Ubelgiji, Ufaransa, lakini pia ameshiriki na kutangaza fursa katika maonesho ya kimataifa kule Dubai, yani Expo 2020 Dubai, ambapo kwa mfano kule Dubai tumeweza kutangaza fursa na kuweza kupata miradi isiyopungua 37. Hivi karibuni mmeona amezindua filamu maarufu ya kimataifa ya Royal Tour ambayo nayo imeweza na imeendelea kutoa hamasa na kuvutia fursa za uwekezaji hususan katika sekta ya utalii. Kwa hiyo tunatarajia huu ni mwanzo au ni muendelezo wa wawekezaji wengi kutoka maeneo mbalimbali nchini kuja kuchangamkia fursa ambazo tumeendelea kuzitangaza kupitia viongozi wetu wakuu, lakini pia kupitia wizara yetu na hususan kituo cha uwekezaji nchini kwa maana ya TIC. Tunafahamu wenzetu wa Zanzibar Investment Promotion Authority, ile mamlaka ya ukuzaji uwekezaji ya Zanzibar, wanafanya juhudi hizo hizo, lakini kupitia wizara pia tunayo mamlaka yetu ya EPZA ambayo ni mamlaka inayosimamia uwekezaji katika maeneo maalum ya uwekezaji hususan katika kuuza au kukuza uzalishaji kwa ajili ya kuuza nje. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaendelea kuwaonesha hii ni fursa nyingine adhimu ambayo tumeipata nchini kwetu ya kuweza kupata wageni ambao tumeweza kuwakirimu kukaa nao vizuri. Leo bado tuna shughuli nao mbalimbali za kuweza kufanya. Mchana wa leo kutakuwa kuna mijadala ya kina ambayo watakutana na wadau mbalimbali hapa nchini, na lengo kubwa kama nilivyosema awali ni kubaini fursa, lakini sasa ni kuingia mikataba mbalimbali na wenzetu au wafanyabiashara na wawekezaji nchini katika lengo lile la kuweza kutumia sasa ipasavyo hizi fursa kwa lengo la kukuza uzalishaji wa bidhaa na huduma kwa ajili ya kukidhi mahitaji yetu ya ndani na ya nje, hususan katika maeneo ambayo tayari sisi tunazo fursa za upendeleo kati ya nchi na nchi. Tuna fursa za upendeleo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya SADC na eneo huru la biashara Afrika.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.